الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tutumia nafasi hii kwa ajili ya nasaha fupi, tukiwa tuwasubiria watu waliokwenda kuchukua walima, na baada ya nasaha hizi inshallah tutaingia katika jambo la ndoa. Ndugu zanguni, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi wanadamu ni jambo la ndoa. Hili ni jambo la fitra, ni jambo la maumbile. Hapana budi mwanaume lazima aoe, na pia vile vile hapana budi mwanamke lazima aolewe. Bali jambo hili ni katika sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameeleza faida nyingi katika ndoa na sababu za kuoana. Miongoni mwake ni aya iliyopo katika suratu Ar-Rum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Allah, miongoni mwa ishara za kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumfahamu Allah, ima mtu aweza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangalia ayatul kauniya, dalili zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika ulimwengu, viumbe vyake kama mbingu na ardhi na vinginevyo, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu hivi hamuoni uumbaji wa Allah. Na akasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu Allah tabaraka wa taala ameweka aya, ameweka dalili ambayo inaonyesha kwamba yeye ni mmoja, yupo. Na miongoni mwa ishara ambazo ni sharia, Allah tabaraka wa taala ameweka katika maneno yake katika Qur'ani tukufu, hivyo atueleza kwamba miongoni mwa ishara zake kumfahamu kwamba yupo anastahiki kuabudiwa peke yake bila ya kushirikishwa ni pale alipokuumbieni ninyi wanaume wanawake. Khalaqa min anfusikum azwaja, ameumba kutokana na nafsi zenu ninyi wanaume, na nafsi ya asli ya Adamu alayhi salam akaumba mkewe Bi Hawa. Kwa mwanamke asli yake ni kwa mwanaume. Na sababu ya kumuumba katika aya hii Allah tabaraka wa taala akataja miongoni mwa sababu litaskunu ilaiha, ili mpate sakan, mpate utulivu kwa hawa wanawake. Na utulivu kwa mwanamke wapatikana hata kama atakuwa ni mwanamke muovu, lakini kuna sehemu ya utulivu ambayo ni asli Allah tabaraka wa taala ameiweka, mwanaume anaipata kwa mwanamke. Halafu Allah akaweka vitu ambavyo vyaweza kuukamilisha ule utulivu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kaweka baina yenu nyinyi waume na wake mapenzi na huruma. Mapenzi na huruma ni vitu vyapelekea kupata sakan, kupata utulivu. Na mapenzi na huruma vikiondoka, pia ndoa inaondoka wakati wote, kwa sababu kudumu kwa ndoa ni kudumu kwa mapenzi na huruma baina ya mke na mume. Na vikiondoka vitu hivi viwili, basi kuna asilimia kubwa sana ya kuharibika kwa ndoa, kwa sababu hivi ndio ndoa. Sasa katika hili kuna ishara kubwa kwa watu wenye kufikiria uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi akasema sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Ad-dunya mata'u, dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe za dunia ni kupata mwanamke mwema. Dunia ni starehe, ukiwa shambani ni starehe, ukiwa kwenye gari yako ni starehe, ukiwa nyumbani kwako ni sehemu ya starehe, ukiwa kwenye biashara yako, ayu makani utakapokuwa, sehemu yote utakapokuwa ni sehemu ya starehe. Lakini Mtume asema starehe bora katika starehe za dunia ni mwanamke mwema. Na ikaja katika riwaya nyingine akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa min mata'i dunya, na wala hakuna katika starehe za dunia shay'un afdal min almar'ati salihah, kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko mwanamke aliye mwema. Kwa hivyo kuna haja ya kumpata mwanamke mwema, na mtu anapotaka kuoa atafute mwanamke mwema. Allah anasema fasalihatu, mwanamke aliye mwema, qanitatu, ni mwanamke mtiifu kwa mume wake, hafidhatun lilghaibi, tena ni mwanamke ambaye anayejihifadhi pindi mume wake anapokuwa hayupo. Mwanamke mwema, wewe ukafikiri kwamba mwanamke mwema ni kwa sababu akiwa tu anasali atosha akawa ni mwanamke mwema, ama akawa vastara akatosha kuwa ni mwanamke mwema. Kuna vigezo vingi sana ambavyo ampandisha mwanamke daraja kuwa ni mwanamke mwema, lakini kikubwa kuliko vyote ni mwanamke kuwa mtiifu kwa mume wake. Na zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kutuhimiza sisi wanaume jambo la kuoa, na tutafute mwanamke aliyekuwa mwema ndio tuoe. Ama mtu akioa mwanamke muradi tu aoe mwanamke, midamu tu ataweza kustarehe na mwanamke yule, atakidhi haja zake za kimaumbile, basi huyo mwanaume atapata matatizo makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, tunkahu almar'atu biarba'in, mwanamke anaolewa kwa moja ya mambo manne: lidiniha, kwa dini yake, lijamaliha, kwa uzuri wake, walimaliha, na kwa mali yake, walihasabiha, na kwa cheo chake, nasabu yake ile aliyokuwa nayo, walidiniha, na kwa dini yake. Fadfar bidhati din, chagua mwanamke aliyekuwa na dini. Katika hizi sifa nne za mwanamke, walillahi alhamdu, ukibahatika kuzipata zote mshukuru Allah. Kupata mwanamke mzuri, wewe unamjua ni mzuri na yeye mwenyewe anajijua ni mzuri, hata watu wanashuhudia ni mzuri. Lakini pia ukapata mwanamke ana mali na si jeuri katika mali yake, ni mwanamke mali yake haijakutangulia wewe, anakuruhusu itumie vile unavyotaka, kama alivyomruhusu Bi Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam atumie katika mali vile anavyotaka. Na pia vile vile ukapata mwanamke hasabiha, mashallah, nasabu yake kubwa, ni mwanamke mashuhuri mjini, familia yake inajulikana. Kwa sababu kuna watu wanaoa mwanamke tunayeonekana kaoa kwenye ukoo fulani, hata kama yule mwanamke atakuwa muovu, hana sifa za kuolewa, lakini midamu tu ukoo wake ufundikira, basi sema basi ukoo wa watemi huu, na mimi nimeoa kwa watemi. Sasa huyu ni mtu atapata hasara katika uoaji wake. Ama midamu ni wewe mwanamke, sababu mwanamke yule ana mali, anafanya kazi ofisi ya wizara fulani, au kwa waziri fulani, au ofisi ya mbunge fulani, au ni mbunge au ni nani, wewe utakwenda kuwa mtumwa tu yule mwanamke, wala hakuna kingine. Ama pia vile vile ukaoa mwanamke kwa uzuri wake, mwanamke akawa ajifakhiri, tuna bahati tu kunioa mimi. Yani yeye pia mshukuru Allah kujaliwa kunioa mimi, maanake hulingani mimi na wewe kuwa mume wangu wewe. Wangapi mimi niliwaacha bana nikakuchagua wewe, lakini nikusaidie tu. Kwa hiyo pia kuna matatizo. Sasa mwanamke anaweza kuwa ni mzuri, walillahi alhamdu, anaweza kuwa na mali, anaweza kuwa na ukoo mkubwa, lakini bahati mbaya kakosa dini. Kakosa dini ambayo yaweza kumfanya ailinde ile ndoa yake na kuutunza ule uzuri wake na mali yake na heshima yake. Kwa Mtume akatukhiarisha sisi tuchague mwanamke mwenye dini. Fadfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini. Hasa mwanamke akiwa na ile hali ya dini ya mwanzo tu kwamba anapenda kusoma, anaswali, anajistiri, ni hatua ndogo ya dini ya mwanzo hiyo. Zingine atakiwa wewe uziendeleze mwanaume. Na pia wale usifanye kwamba nimepata mwanamke bwana anajua kusoma, amehifadhi Qur'ani, sasa nishamaliza, mimi kazi yangu ni kustarehe tu. La, istausu bin nisa'i khaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia uhusiani wanawake khairi kila siku. Mwanamke ni mtu wa kuhusiwa kila siku, ukimwacha anaharibika.
Anahitaji kusimamiwa. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi kufanya juhudi ya kumtafuta mwanamke mwema. Lakini mwanamke anazaliwa bila baba? La, yahitaji baba na mama. Atatoka wapi mwanamke mwema wakati wazazi hawana mpango wa kutafuta mtoto mwema? Kila mzazi hapa yuhitaji mtoto wake yeye awe ni misi, awe ni mwanamke fulani mwenye kutembea uchi barabarani. Sasa hawa vijana wanatafuta wake wema, watawatoa wapi? Wewe sasa unatafuta mwanamke mwema, ukienda kutafuta mchumba, nataka mwanamke mwema mzuri bwana, anaswali. Sasa wewe mwenyewe kwako kwa nyumbani hamjamwandaa kuswali, na wale watakuja kuoa kwako watakuja kuoa vipi? Tunahitaji mwanamke mwema, yaani jamii inahitaji mwanamke mwema, na ana faida kubwa katika jamii. Atatoka wapi? Na makafiri wanafanya juhudi asipatikane mwanamke mwema, na Waislamu bado wamejisahau kwamba wanahitaji mwanamke mwema, ila ukifikia wakati wa kutafuta mchumba sasa, bwana tafuta mchumba bwana, dada yako nitampata. Kama mimi ninaswali ndo dada yangu atakuwa anaswali? Sieleweka vizuri? Sio hoja kwamba baba akiwa na dini mtoto atakuwa na dini, sio hoja. Si Nuhu alikuwa mtume wa Allah na anajua mtoto wake kamfuata, lakini siku Nuhu alayhi salam Allah akamwambia sasa, ingiza katika safina yako viumbe vya kike na vya kiume, nataka kuteremsha gharika yangu. Mtoto wa Nuhu kabaki, baba amwambia mwanaye, ya bunayya arkab ma'ana, mwanangu njoo upande pamoja nasi. Anamwambia niendeleeni tuna safari. Saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda mlimani huko maji ya mvua yafiki. Baba leo kusikia maji ya mvua yamefika mlimani. Kwa hiyo mtoto akakataa kupanda kwenye jahazi. Nuhu akamwambia mwanaye, la asima alyawma min amri llah, hakuna atakayebaki leo, hakuna atakayesalimika na amri ya Allah. Mtoto akapanda mlimani, baba akapanda kwenye safina. Aliyeingia kwenye safina amesalimika, aliyebakia nje ya safina lazima aangamie. Kwa hiyo pamoja na kwamba takiwa uangalie usra, uangalie familia unayokwenda kuoa, lakini pia muangalie unayokwenda kumuoa, sifa za wewe kumuoa nazo. Wanachuoni katika tarbia wanasema mtoto ana haki kabla hajazaliwa na mtoto ana haki baada ya kuzaliwa. Haki ya mtoto kabla hajazaliwa atafutiwe mama aliyekuwa mwema. Mtoto wako wewe ambaye bado yuko mgongoni, ushamtafutia mama au mradi mwanamke tu wa kumzaa wamtaka? Kwa hiyo yahitajika mama umwandae, tafuta mwanamke mwema na Allah atakupa taufiki katika hilo. Lakini pia jambo lingine la msingi kabisa ambalo watu wengi wenye kuoa wamekafilika nalo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama imekuja katika kitabu Adabu Zifaf ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, katika hadithi ya Salman al-Farisi, Mtume alimfundisha Salman al-Farisi atakapooa mwanamke, basi atakapokwenda kwa yule mwanamke ile Lailatul Bina, ule usiku ambao mwanaume yuingia kwa mkewe, basi aswali naye rakaa mbili kabla hajakutana naye. Hili ni jambo lilifanywa na wema waliotangulia. Watu wengi hawajui raka hizi mbili zaswaliwa vipi, lakini pia baada ya raka hizo mbili kuna dua ya kusoma. Siwezi kumfundisha baharusi dua ya kusoma siku ya kuoa, ataelewa? Unaweza kuelewa siku ya kuoa? Si hata watu wanasahau kuitika kwa ile furaha ya kuoa peke yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu atakiwa avifanyie kazi kabla hajaoa, kwamba kuna taratibu. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, akamwambia, bwana, mimi nimeoa kibinti kidogo, jaria, kijisichana bikira, na mimi umri wangu kidogo unauona umekwenda, nachelea yule binti akiingia nyumbani kwangu aweza akanikataa mimi. Kisha niona ni mimi mtu mzima na yeye kijana bado kibinti kidogo, anaweza akanikataa. Sasa unanishauri vipi bwana? Mimi nimekuja kushtakia hili jambo kabla. Akamwambia, basi Allah anataka umoja na sheitani ndio anataka farka. Kwa hivyo wewe utakapoingia kwa yule binti, akiingia nyumbani kwako, sali naye rakaa mbili, msalishe yule binti, usali naye rakaa ngapi? Rakaa mbili. Baada ya swala uombe dua hii. Kamfundisha hiyo dua. Sieleweka vizuri. Sasa baba harusi sijui kama ashahifadhi hiyo dua au yasubiri akitoka ndo aniulize, bwana, ile dua vipi? Niandikie kwa Kiswahili, utaisoma haraka haraka. Hata ukiandikia Kiswahili huwa haipandi, haikai kabisa. Ni wachache wenye kuweza kuhifadhi siku ya harusi.
Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha mmoja wenu atakapooa mwanamke ama akinunua mnyama, maana yake kipando, basi kabla hajakipanda akisomee dua kile kipando, na yule mke pia msomee dua. Sasa dua kumsomea mke ndio ile wazee wetu wanakuambia nenda kampe mkono. Kwa hiyo unaenda kumpa mkono mke ndio unaenda kumsomea ile dua. Sasa Mtume alifundisha watu wasomee wake dua, lakini sisi katika mila zetu za kienyeji wanasema watu wakawampe mkono mkewe, na mkono wenyewe pia hutolewi mkono, tolewa pesa. Sasa hizi mila pia bado hazijafutika zote, zipo. Ukienda pale kuna kina mama wale masomo wake wapo, haya mpe mkono mkeo, mkono hautoi bure. Tuone kwanza kuna nini, umeweka ngapi, iulizwe. Na ile haichukui mke ile, akishampa ikifika anachukua somo na pembeni. Kwa hiyo jambo hili pia takiwa ulifahamu kwamba ukimwoa mwanamke watakiwa umsomee dua. Dua gani ambayo utamshika kichwani wewe katika sehemu yake ya utosi, usome hiyo dua. Alafu baada ya hapo pia kuna sunna ya kunywa maziwa, kinywaji ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifanya katika muoa Aisha radhiallahu anha. Mtume alimuoa Aisha Makka, lakini aliingia kwa Aisha Madina. Siku ambayo Aisha ameandaliwa, asema Aisha, nilipambwa mimi na wanawake wa Kiansar na hakunifunua mimi kuona mapambo yangu ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume baada ya kuwa ameitwa ndani na wale kina mama, na aliyekuwa akisimamia jambo hili alikuwa Asma bint Umais. Mama huyu ndiye alikuwa akisimamia kumsimamia Aisha. Baada ya kuwa Mtume ameitwa ndani, akafika akamsomea hiyo dua, alafu akakaa pembeni yake, kisha akamuuliza utanitii? Akamwambia naam. Kuna chochote? Maziwa yapo haya. Akapewa maziwa Mtume salama akanywa. Alipokunywa yale maziwa akampa na Aisha. Aisha akaona haya kupokea kwenye mkono wa Mtume. Yule Asma, yule mama akamwambia pokea kwenye mkono wa Mtume sallallahu. Aisha akapokea yale maziwa akanywa, lakini bi harusi pia ni shida ya kunywa mbele za watu. Akanywa kidogo akamrudishia Mtume. Mtume akamwambia mpe tarbatika, mpe huyo somo wako, msimamizi wako, mpe huyo mama hayo maziwa, mimi kwangu tayari. Yule mama akamwambia la, yapokee kwanza wewe, alafu wewe unipe mimi. Sasa Mtume akapokea kwenye mkono wa Aisha, alafu akampa yule mama kwa mkono wake. Yule mama alipopewa na Mtume akapokea kwa mikono miwili ile glasi ya Mtume, kile chombo. Alafu akakaa mkalia mguu wake wa kushoto, alafu akausimamisha mguu wake wa kulia. Mkao huu watu wengi wasemaga ndio mkao wa kufungishia ndoa, unajua eh? Lakini sio kweli. Sasa yule mama alikaa mkao huu akasimamisha goti, alafu moja akalilaza. Kisha ile glasi akaiweka kwenye goti lake, akawa anakunywa, anazungusha ile glasi. Wale kina mama waliokuwa mle ndani wanamtazama, na Aisha anamtazama yule mama anafanya kituko. Anawaambia wale kina mama, ninafanya hivi, nipatie mdomo wangu mahala alipoweka mdomo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simeleka vizuri. Na ukiangalia katika historia ya wake wa Mtume, mwanamke aliyekuwa ana mapenzi makubwa na Mtume alikuwa nani? Huyu binti huyu alipata somo kweli kweli. Hakupata somo kwamba apiga matatu sijui yako hivi sijui nini, masomo ya kienyeji. Alipata somo hasa ambaye yamfundisha malezi mazuri ya kukaa na mwanaume. Hata Mtume katika maradhi yake ya kifo anauliza wake zake, zamu ya Aisha itakuwa lini? Wewe ukiuliza hivyo kwako si ugomvi? Mtume anauliza, jamani, kwa Aisha itakuwa lini? Bado tu. Ambia bado. Anaendelea. Ilipofika labda, jamani, tafadhalini njoni. Kawaita wake zake wote. Akamwambia naombeni niugulie hapa. Na yeye Aisha ni mdogo kuliko wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simeeleweka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Aisha alijua namna ya kuishi na mwanaume. Sasa cha msingi ni kumuomba Allah tupatie wanawake wema, lakini miongoni mwa njia ambazo hata kama yule mwanamke atakuwa ni muovu au akunusuru uovu wake ni kupita katika njia ya sunna. Ndio asema Imam Malik, sunnatu mithlu safinati Nuh, sunna ya bwana Mtume ni mfano wa jahazi la Nuhu. Man rakibaha naja, atakayepanda kwenye jahazi ya Nuhu basi alisalimika. Waman takhallafa anha halaka, na aliyebakia nyuma aliangamia. Kwa hiyo ukitaka ndoa yako, hata kama mwanamke atakuwa mwovu na wewe ulitarajia mwema, basi ukifuata taratibu hizi Allah atakunusuru na shari zake mwanamke yule. Nadhani nimefahamika vizuri. Sijazisoma hizi dua kwa sababu baba harusi azitafute kama anazithamini kwa pesa yake mwenyewe, na mimi sitoi bure leo. Kama anazijua alhamdulillah, bahati yake. Kama hazijui, kutoka saa hizi mpaka jioni Atakuwa kashafanya juhudi ya kuzitafuta. Kwa hivyo namuhusia yeye pia na wengine ambao hawajaongeza mke wa pili. Watu wanaogopa kuongeza mke wa pili. Sasa namuhusia yeye ambaye kaingia kwenye mke wa pili na wale ambao bado wanajifikiria kuingia kwenye mke wa pili kwamba hata peponi hakuna mtu anakaa na mke mmoja. Sasa sijui utaenda wapi wewe? Hata peponi hakuna mtu ana mke. Yule maskini wa mwisho, imekuja katika Bukhari hadithi ya Abu Huraira, wa mwisho hana chochote, yeye pepo yake itakuwa na ukubwa wa dunia mara 10. Sio Tabora mara 10, dunia mara 10. Pepo ya mtu wa mwisho, maskini wa mwisho, katolewa peponi, kasamehewa na Allah. Sasa alikuwa jambazi, alikuwa nani anajua yeye. Katolewa huyu. Sasa huyu baada ya kupewa atakavyopewa na Allah, Allah atamwambia aombe anachotaka, ataomba mpaka atasahau, hapo Allah atakuwa anamkumbusha. Lakini mwisho huyu bwana atapewa wanawake hawa wawili. Wataingia wale wanawake, watatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ndio kwanza anaisikia, hajawahi kusikia tangu aliumbwa na Allah. Hapa duniani tumezisikia nyingi. Kama kipindi kile unasikiza taarabu, ulisikia za kina nani, kina Kuluthumu sijui nani, wale waimba taarabu wale mashuhuri, kina Dija Kopa nani, wote sauti zao mbaya. Sasa sauti yule mwanamke mtu hajawahi kuisikia, ndio kwanza anaisikia yule jamaa. Sasa wale wanawake watasema alhamdulillahi alladhi khalaqana lak, tumshukuru Allah ambaye katuumba sisi kwa ajili yako. Halafu wa khalaqaka lana, akakuumba wewe kwa ajili yetu sisi. Sasa sijui hapo unasikiaje? Yule jamaa atasema wallahi hakuna mtu amepewa neema peponi kama mimi. Wa mwisho maskini wa mwisho peponi. Sasa wewe unakaa na mke mmoja utarajia ukaingia pepo ya wapi? Hata peponi wako wanawake wawili wawili. Lakini hatusemi uparike tu kaende kuoa, la. Angalia kanuni, usije kuongeza matatizo. Wasema hata kama na watu wawili ukaenda kavamia tu. Matokeo yake ukaigiza kichomi kiliko kiboya cha babavu la kushoto ukaongeza kulia tena. Sasa ikawa wewe watembea hivi tu wajishikilia. La, angalia namna ya kutafuta utulivu. Lakini wanasema Waarabu, tazawwaj ithnatayn tajidu izza, oa wanawake wawili utapata utukufu. Sawa eh? Oa wanawake wangapi? Wawili, utapata utukufu. Pia aliulizwa Imam Ahmad ibn Hanbal, kam yakfi ar-rajul min al-mar'a, wanamtosha mwanaume wanawake wangapi? Mmoja anatosha tu. Faqala ithnatani, wawili. Wanamtosha mwanaume wanawake wangapi? Wawili. Na ndio maana Allah akaanza na wangapi? Na wawili. Na peponi mtu wa mwisho na wanawake wangapi? Afu wewe bado una mmoja tu. Afu hata wazo hujaingiza kwenye fikra yako. Unasemaje? Lakini muombe Allah tawfiki. Inshallah Allah anaweza katia tawfiki. Yawezekana labda mke wako ndo hataki. Allah katia tawfiki akaanza kukubali siku moja moja. Ndugu zangu, nimeongea mengi, lakini sababu ya kuarefusha haya ni kwa nataka jamaa wasipowahi kuja wale. Nisije nikamaliza alafu watu wakawa wanabaki tena wanasubiri, zikaanza story ndani ya msikiti. La mwisho ni kwamba ibada ya ndoa katufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume anapomsindikiza mtu kwenda kuoa, baada ya yule mtu kafunga ndoa, basi Mtume alikuwa anamuombea dua, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin, wa fi riwaya wa jamaa bainakuma ala khairin. Kwa hivyo inshallah baada ya kumfungisha Bwana Yahya ndoa hapa, basi kila mmoja inshallah atamwombea dua huyu bwana, atampa mkono na kumwombea dua, Allah ampe baraka katika ndoa yake. Na hili ni jambo zuri, na wala sikumwambia mtu hongera. Hongera maana yake nini? Usimwambie mtu hongera bwana, lakini ni kumwombea mtu dua. Lakini pia vile vile sisi ndio tunatakiwa tumpe mkono yeye, na leo sio yeye kutupa sisi mikono, sababu yeye ndiye alioa, yuwapewa pongezi. Lakini yeye akitupa sisi mikono, na maana sisi ndio tumeoa, atupongeza sisi. Sasa sisi tupongeza kwa lipi? Tumekuja kumhudhurisha, kumsaidia kuoa au vipi? Kwa hiyo sunna ni kwamba sisi tumpe mkono yeye baada ya ndoa, na mtu hata kama hajui dua, bwana Allah akubariki, inatosha. Kwa hiyo dua mimi sijaihifadhi, bwana Allah akubariki. Sieleka vizuri. Naam. Kama unaweza kuomba kwa Kiswahili utaona atakuwa marefu. Basi ala kuli hali wewe fikiria jinsi ya kumwombea ndoa ndugu yako. Lakini dua nzuri ni ile aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo niishie hapa, namuomba Allah tabaraka wa taala atie wepesi jambo hili na awabariki wenye kuoana katika wakati huu, Na pia vile vile sisi wengine ambao bado hatujakamilisha idadi, Allah ajalie idadi hizo zisogee sogee, japo kufikia daraja ya ngazi mbili tu ambayo yamtosha mwanaume kwa kiasi cha haja. Na wale ambao hawajaoa, mimi sisemi wafanye haraka sana, lakini kwanza wasome. Usiseme sema unaanza kukimbilia kwenda kuoa utashindwa kusoma. Lakini wanafunzi hii dawa haiwahusu ila mpaka baadaye inshallah itawahusu. Kwanza someni. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, Sheikh Ahmed, karibu, sogea kidogo.